Yes, ahlan wa sahlan, karibu sana mwanamichezo, karibu sana mdau wa Mashwishi TV, the brand of East Africa. Popote pale unapotusikia na kutufuatilia, bila shaka unasikia na kujifunza mengi zaidi kutokea hapa. Tuko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha na kukupa habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka Tanzania. Karibu uweze kuungana na sisi ili kusudi tuweze kufahamu mengi zaidi ya kimichezo ambayo tumeandaa siku hii ya leo. Bwana Rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi, yes, amekuwa ziarani huko nchini Afrika Kusini ambako alikwenda kwa ajili ya mechi ya Orlando Pirates na Kaizer Chiefs, lakini pia inasemekana kilichompeleka huko ni kufuatilia mchezaji ambaye anafahamika kama Chivaviro ambaye anatokea kwenye klabu ya Kaizer Chiefs. Huenda amekwenda kuweka dili ama kufanya mazungumzo na mchezaji huyo ama pamoja na klabu ya Kaizer Chiefs kusudi kuweza kupata saini ya Chivaviro ambaye ni mshambuliaji hatari zaidi kutajwa kwenye ligi ya huko Afrika Kusini. Na katika ziara yake hiyo ameonekana akiwa na viongozi mbalimbali wa soka kama Gianni Infantino pamoja na Patrice Motsepe, lakini bila kusahau ameonekana akiwa na rais wa TP Mazembe Moise Katumbi. Lakini rais wa Yanga Sport Club Engineer ameonekana akiteta jambo na rais wa TP Mazembe Moise Katumbi Chapwe kwenye hafla maalum ya kumkaribisha rais wa FIFA Gianni Infantino huko nchini Afrika ya Kusini. Hafla hii imeandaliwa usiku wa leo na rais wa CAF Patrice Motsepe jijini Johannesburg na kuhudhuriwa na viongozi wakubwa wa mpira wa miguu kutoka sehemu mbali mbali duniani. Lakini sijaona viongozi wa Simba, huenda labda hakuna aliyehudhuria, wako busy kuhakikisha wanaweka vitu sawa kutokana na timu ya Simba kufanya vibaya hivi sasa. Lakini comment ni nyingi sana, nasema Presida anasema sema Fei alikuwa na wazimu eti tuchague yeye au rais. Leo nisema ukweli, huyu jamaa anatuheshimisha sana wanayanga. Leo hii sisi tunatamba kabisa na timu yetu jamani. Tuwe makini na wabaya watakaojaribu kutuharibia mwenendo wetu. Mimi tokea nizaliwe nilikuwa nasikia tu tuliwahi kupigwa 5 na Simba, ila ilikuwa inaniuma na kufikiria ni lini tutaweza lipa kisasi, lakini huyu baba kaweza ese, na mkubali sana. I love you Yanga. Mwa yasema yani leo ni Jumamosi, hamna mechi, ila nimeenjoy sana ile mechi ya tarehe 5 leo imerudiwa sana jamani, kila nikiwasha TV nasikia Max pia wanasikia okay sawa, anasema tumewaacha mbali sana rais wetu wa maisha, Mungu aendelee kukulinda na maadui zako. Huyu anasema hapo anamsimulia namna ambavyo mteuliwa wa African Football League alivyochezea kono la nyani. Anasema mbona Ngungus au Twaegeni au mtoto wa Glazer hatumuoni au hawajapata mwaliko? Anasema basi watatuma mvua na huko ili watu wasile. Kwani Mangungu na Twaegeni hawajaenda au bado wanasuluhisha migogoro? Anasema kwa staili hii alionayo Hersi, makoloni wakae kwa kuteseka. Anasema rais wetu wa Yanga Engineer Hersi Said itapendeza kesho asubuhi kunywa supu pale makao makuu ya klabu yetu, wakija makolo kudoea wape mifupa na ngozi alafu wapite hivi. Waitutishia sana kutufunga wakatudharau wananchi, acha tunywe supu yetu ya ng'ombe, tushakula msoto sana, tushatembeza bakuli sana, walitudhalilisha sana makolo, ndiyo sababu tumewapiga 5G za asila, na ndo bado mechi ya mzunguko wa pili tutayapiga nyingi nyingine za kasi na viwango vya juu. Hiyo ni comment ya mdau, anasema Mangungu yupo msituni anataka kupinduliwa, lakini hapa Katumbi atakuwa anasema yani mlipotufunga sisi home and away, I knew engineer amefanya mabadiliko makubwa sana ndani ya club, hata sisi hata sishangae kwa nyinyi kuwafunga Simba 5. Engineer hapo ameamua tu kuwa humble as always na kujibu kwa kuongelea maboresho ya transformation aliyofanya. Yes, hizo ni comments za wadau. Huyu anasema nini? Okay, zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Yes, pia wewe unaweza kupata nafasi ya kucomment chini ya video hii ukatoa maoni yako, nini ambacho unakifikiria au nini ambacho kinafaa kufanyika hapa Mashwishi TV ili kusudi tuweze kwenda sawa mtu wangu. Unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button ya subscribe, alafu itakuja alama ya kengele. Bonyeza alama ya kengele ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara ambapo tutakuwa tukizipandisha hapa Mashwishi TV, the brand of East Africa. We make sure unapata kila ambacho unastahili kukipata kutokea hapa kwetu Mashwishi TV.